Richard Hananja, we ni moja kati ya watu ambao pia mara nyingi nikifuatiliaga mahojiano yako, na kitu ambacho pia kimenifanya leo niweze kufika hapa ni kuhusiana na issue nzima ambayo pia imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchungaji ambaye pia amepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo pia yeye ameweza kupewa likizo ya siku 60. Namzungumzia Dr. Elion Kimaro. Sina shaka utakuwa umeona sakata lake na vitu ambavyo pia kwa vinazungumzwa na baadhi ya clip zake ambazo pia zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii katika kanisa la KKKT pale usharika wa Kijitonyama. Labda pengine kama Richard Hananja ambaye pia kwenye mazungumzo yake mara nyingi tunasikia ni mchungaji mstaafu akiwa na umri wa miaka 55, lakini pia kwa jinsi ambavyo pia nimefanya research yangu ndogo ni kwamba wachungaji mara nyingi nyie wao mnastaafu mkiwa na umri wa miaka 65, na hiki ambacho pia kinaonekana juu ambalo pia limetokea kwa mchungaji Kimaro, labda linaweza likamkuta kwa namna moja ama nyingine, jinsi ambavyo vitu vimekuwa vikizungumzwa, maana kila mtu mwingine amekuwa na la kwake. Una mtazamo gani kuhusiana na hili?
Sasa mimi sijajua amekosea nini, nimeona tu kwenye klipu, lakini kila taasisi ina utaratibu wake huyu. Ukiajiriwa ujue taratibu za taasisi. Kuna kusimamishwa. Mimi mmoja hapo nilisema mimi mwenyewe nimesimamishwa mwaka mmoja. Ila nilinyamaza ujue nikiwa kigogo mwaka mmoja, na niliambiwa nisihubiri popote, na kosa lilikuwa halipo, nikadhalilika kwenye familia. Familia ilinibana sana, umezaa nje babu. Sema nimezaa wapi? Maana kosa halionekani hapa ujue, ila nimeambiwa tu kapime utumishi wako. Na niliandikiwa barua sio kwenye utaratibu, maana sisi tunaandikiwa na katibu mkuu. Mimi nikaandikiwa na kiongozi mwenyewe ujue. Mkubwa kabisa, yani sasa kiongozi sisi kwetu ni kiranja huyu. Sio aliyetuajiri, tumeajiriwa kwa mfumo wetu ni katibu mkuu. Kwa hiyo nikaandikiwa ujue mwaka mmoja, nikakaa nje na sikupata mshahara mwaka mzima ujue. Nimekuja kuzidai baadaye kwa ukorofi sana ndo nikapewa. Mwaka mzima watoto wangu wamepata tabu, nyumbani kukawa hakueleweki, na mpaka nikapata na moyo leo sasa naumwa moyo, yani nilistuka sana. Nikafedheheka kwa waumini ujue, waumini wakanizomea sana, nikafedheheka mno. Jamii ikaniona sina maana. Unajua ukifukuzwa kanisani ni kitu ambacho jamii inakuona huna maana. Kwa hiyo sio jambo geni, haya yanatokea sana. Sasa nani kakosea ndio sielewi, lakini tulitakiwa kutunza haya mambo kama watu wazima ujue. Sisi kanisa ndio kioo, hatuwezi kufuzana ovyo ovyo kama watu wa dunia ujue. Wenzetu huko makanisa mengine haya makubwa haya ni kimya, hata akiharibu mtu anabebwa Vatican kimya kimya, huwezi kusikia hiyo oya oya. Sisi sasa tunakwenda oya oya ujue. Hata kama mtu kakosea kuna taratibu ujue tunakwenda hizo. Hata Dr. Mriuka hapa nilisema Dr. Mriuka mwaka wa 4, wakati sharika nyingine zina watu wa mtu anapewa 2 sharika mwingine, wengine wamejazana wachungaji watatu sharika moja. Sasa kuna shida namna fulani, lazima tukubali tufike mahali hivi. Hizi ni dalili zinatuonyesha kuna mapungufu ujue. Kwa pande zote mbili, sisi watumishi lakini na viongozi wetu kuna shida. Hatuwezi kuweka vitu vyetu wazi namna hii hadharani, tunadhalilika, tunatesa nafsi za watu, mioyo ya watu. Najua sasa hivi imekuwa kama mtafaruku, taharuki. Lakini nachojua haya yataisha. Na wajua waumini wetu kama mimi hapa nasema watanitukana wiki moja itaisha. Hizo vurugu vurugu zote wiki moja. Na utasikia hawatasema kitu, watanyamaza kimya, watajua itaisha. Kwa sababu hawana pa kumpeleka. Hawa wanaopiga piga kelele hawana pa kumpeleka. Wale kule ndio waliomwajiri, wanamlipa mshahara. Wewe utapambana na mwajiri, bosi hanuniwi. Mtu akishashika mamlaka sio mchezo. Hiyo atanyamaza, mtapiga kelele, mtajirusharusha, mtaandamana. Baadaye wataona mkiandamana nyinyi hamna nini, hamna nidhamu. Kwa sababu huyu ndio nyinyi hamjamwajiri huyo. Nyinyi hamumjui huyo. Sisi ndio tunamjua ametokea wapi huyo. Mpaka tumemfikisha hapo alipo. Unamuona pale alipo alafu unafanya fujo, watakushangaa ujue. Lakini huko nako sisi haujui tunateseka na nini. Sisi kawaida yetu ni kunyamaza, tumefundishwa kunyamaza chochote unachofanyiwa ndio inaitwa hekima. Sisi wa Afrika hekima yetu ni kunyamaza. Hata ukichomwa na msumari unyamaze, ukanungunike pembeni, unaona. Na tumekuwa kama nyumbu, mwenzetu ananyofolewa tuko kimya tu. Yaani sisi watumishi, mimi mwaka mmoja hakuna aliyeniuliza. Yaani kimya mwaka mmoja hakuna kosa nilofanya. Baadaye nikadai hela yangu baada ya kustaafu nikapewa. Dr. Mliuka yuko hapo mwaka mzima, uliza dokumenti zake ya kuonyesha. Hana matatizo, amefichua vitu vinapotea, viwanja vya dayosisi vinapotea, mali ya dayosisi ingine inauzwa, shule zinakufa, mambo hayaendi. Anaposema aseme ndio tatizo tayari, kosa. Na wanakupeleka mimi walinipeleka polisi wakati fulani hapa, nimesema tu mambo ya kawaida nikapelekwa polisi. Wewe huyo Kimaro ni kama yuko kituo cha polisi ujue, wala anakula bata. Mimi mwaka mzima kama kifungo na kazi ngumu. Utafikiri jela ya Maweni siku 60 mbona chache hizo, wala angenyamaza siku 60.
Ni kama uko kituo cha polisi huyu.
Shida sio yeye.
Angenyamaza kimya kimya, angeondoka tu kimya kimya. Mimi nilinyamaza kimya.
Singeaga.
Ila wakati mwingine inategemea ameguswa nani. Wakati huo tunaguswa kuku wa kienyeji hapa, nilisema wala hamna shida. Ukiliwa na kicheche kuku wa kienyeji hakuna lalamika. Kuku wa kisasa ndio uliwe na kicheche. Mwenye kuku balaa. Kuku wa kienyeji utajiponya mwenyewe, nyoka, kicheche, nyau utapona mwenyewe. Sasa wakati huo tuliguswa kuku wa kienyeji. Sasa polisi amepiga virungu, kapiga mwanawe. Kumbe na mwanawe yumo.
Hapa kaguswa.
Kaguswa mtoto wake kirungu. Unaona kumbe sio wezi hao. Unaona. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo hapo ndio pa kujirekebisha. Mchungaji Dr. Hoyce Mbowe tulikuwa Morogoro, akasema kanisa linahitaji uponyaji. Kuna watu wanajeruhiwa sana huko. Kuna mateso makubwa sana. Watu wakampuuza. Ndio hii inaonyesha sasa. Kauli ya watu ni kauli ya Mungu. Tusikilize, turekebishe mambo. Hii ni fedheha. Sisi kama watu wa kanisa kufedheheka, hii ni fedheha huyu. Jamii imeingia kwenye mtafaruku. Jamii haijui nini kinaendelea, unaona? Kwa hiyo tungenyamaza ya mambo kimya, angekuwa kimya kimya lakini nikwambie kweli ndugu mtangazaji, haya mambo wewe subiri wiki moja. Watanzania sisi sasa kwenye makanisa wanafiki sisi, Wakristo wanafiki watakasirika wiki moja, watakuacha na zengwe lako unaendelea nalo. Hawa sio wa kusikilizwa ujue wakati mwingine. Watanitukana mimi hapa, watanitukana sana leo ujue. Wanataka niseme ukakosea mtu, na nyamaza tu wiki moja tu. Watarudi upande kwa kiongozi. Wiki moja tu kwa kiongozi wao. Sababu sisi hakuna dini yenye unafiki duniani kama Ukristo. Ni unafiki mtupu. Ukiona mtu Ukristo anakukumbatia hakupendi. Wale wa imani nyingine wanatia na fimbo. Wakikataa wale wanaonyesha tabia mbwa. Mbwa akikasirika anakung'ata. Akifurahia anacheza mkia, anacheza mkia. Sisi usimuone mtu anacheka hakutaki ujue. Na anakukumbatia haleluya, glory to God, hakutaki. Unafiki mkubwa. Na Yesu alikemea dhambi ya unafiki mwishoni. Anasema wanafiki nyinyi waandishi na Mafarisayo, wanafiki nyinyi. Hakuna dhambi aliyokemea mwisho, hakukemea uzinzi wala ulevi, unafiki. Unafiki. Wewe ngoja, hii mimi nikwambie mtangazaji, waacha wiki moja. Wiki moja kila mtu kasahau, anawaza bando, anawaza tozo, tayari amemaliza. Wamekuachia wewe msala wa kwako. Lakini wakikutia oya oya wala usikubali oya oya, kaa pembeni, jitegemee mwenyewe. Mimi nilipigwa biti kabisa na barua mbili, sio moja. Ya kwanza nilipigwa na mwenye kiongozi. Ya pili nikakataa ile ya kwanza, wewe sio mwajiri wangu, wewe kilanja tu. Ya pili utaratibu katiba haisemi hivyo. Ya pili nikapigwa na kiongozi mwingine. Lakini zote pale nikasema siondoki, acha njaa iniue mpaka niambie kosa langu. Mwaka mzima no mshahara, mwaka mzima watoto wangu wamepata tabu sana. Nikaenda huko, yani ni kazi kweli. Rehema sisi hatuna. Hatuna huruma, tuna visasi ambavyo haviishi ujue. Kwa kweli saa ya ukombozi ni sasa. Na Mungu ameruhusu aguswe mtu ambaye watu wote tutastuka. Tumeguswa sisi kwa kienyeji, tumechinjwa tu siku ya sikukuu. Wala hakuna anayeuliza, akija mgeni ndio kifo chetu sisi. Lakini leo ameguswa mtu ambaye watu wamestuka. Sasa ndio watu wajue saa ya ukombozi ni sasa. Hawako salama, hakuna mtu aliye salama, na nyuki hakumbatiwi. Ukijifanya cha unamkumbatia kiongozi tu kwamba kama rafiki yako, nyuki hakumbatiwi. Hamjazaliwa wote, unajua. Uongozi una roho. Ukiugusa nafasi yake umeisha. Na saizi anatupiwa zengwe msaidizi wa askofu. Wewe ngoja, zengwe lote tarudi kwa msaidizi. Kwa sababu anajua kuna jambo mbele, zengwe litarudi kwake. Na hata mwenyewe Eliona akasema nimeitwa kwenye ofisi ya msaidizi wa askofu. Haikutakiwa kusema hivyo. Inatakiwa kusema nimeitwa kwenye ofisi ya diocese. Usitaji ofisi ya jina la mtu hujui. Na mimi naisema hii wazi, ofisi ya msaidizi wa askofu, hilo ndio zengwe anatupiwa yeye. Atalia hapa msaidizi wa askofu, ndio ataonekana ametengeneza ubaya. Aliye kiongozi kesha kimbia, ndio kawaida, anatengeneza bomu gumu anakimbia. Bomu linatupwa kwa msaidizi huyu. Msaidizi anagaagaa nalo, watu wote jamii wanamuona msaidizi ndio ana maana. Jamii inamkataa msaidizi. Hata kama mbele kuna nafasi nzuri anasema hafai, alionea wenziwe. Unatengenezwa hii ni sanaa ya Kihindi, anatafutwa mtu. Wewe hii ni movie ya Kihindi. Ngoja utamuona tu steering nani? Kama Amitabh Bachchan au Shashi Kapoor. Au utamuona Jitendra kama wewe utamuona tu hapa. Wewe tulia tu mtamuona nani steering ujue. Kama Shashi Kapoor au Jitendra au Amitabh Bachchan. Hii ni movie ya Kihindi, kuna mtu anatafutwa hiyo. Sisi hapa tunacheka, tunaangalia movie tunacheka tu. Hii tumeziona movie hizi sana, ndio maana sisi tumekimbia. Ndio maana nawaambia njoni huku kina Kimaro, huku kuna maisha mazuri, njoni. Au tokeni huko njoni, kumbe bado naishi. Sasa hivi mimi Tanzania kiwanda domo langu, naongea hela ipo. Nimeitwa Songwe, nimeitwa kila mahali naitwa. Kwenda nitapigwa marufuku kwenye makanisa yao mimi, napigwa marufuku sasa hivi. Na vijana wa Bethel Radio wanapigwa marufuku hata kuonyesha mlezi wenu kama Hananja. Mimi na sasa hivi naenda Pentecost, naenda Assemblies. Hakuna tabu kule. Mnaabudu tu, Bwana amerudi, amerudi Bwana. Amin, haleluya. Pokea mumeo, nadaka mumeo, mnadaka kwa imani. Daka hela, mnadaka kwa imani. Maisha yanaenda. Njooni huku. Mimi wakati mimi nilikuwa naalikwa Kariakoo morning, sialikwi mimi.
Azania Front si alikwi tena ujue.
Watu wamepigwa stop.
Wala mimi sistuki. Mimi kwa sababu mimi sijanyonya kanisani. Kwani mamangu kanisa mimi wameniona mtu mzima hapo utanitishaje? Mimi nimeishi maisha yote mimi. Mimi nimebeba bunduki kwa jambazi wakati wa kina Mrema, wewe utanitisha nini? Mimi najua prison, najua jela, najua nje, najua kulala mchongoma. Utanitisha nini? Jela zote mimi najua maisha yote. Rwanda prison, nimekwenda Congo prison, nimeenda South Africa prison, Malawi. Hapo utanitisha nini? Kwa sababu mimi mtu mzima hivi, mtu mzima unanitisha kwa ajili ya ajira. Wewe mimi naishi kwa ajili ya ajira. Mimi nikasema mimi naondoka, bado miaka 5 naondoka. Tena usharika nilikuwa natunzwa vizuri sana, ashukuriwe wazo hili, lakini nimeondoka. Kwamba mimi naweza kuishi safari yangu ya maisha anajua Mungu. Asinitishe mtu. Njooni huku tuishi, bado maisha yapo. Twende tukalime ufuta, njooni tutengeneze funza wa kula kuku. Tunanunua inzi 150,000 tunatengeneza funza. Njooni tutengeneze sabuni, maisha bado yapo. Mimi mlezi wa vituo vingi sasa hizi. Mpaka nachaguliwa kuwa rais wa chama cha wanasheria wa bodaboda na bajaji, rais. Kesho kesho kutwa tu naapishwa kuwa rais. Mimi mlezi wa chama cha mafamasia, madaktari na manesi. Hapa nina taasisi kibao hapa. Hata nikifa leo taasisi zitataja pale, utafikiri nitafungua vyuo. Testimony College, Mother of Mercy Foundation, mimi nipo. Sasa hizi utanikuta niko nje naruka hapa na watemea mate, naruka kwenda Texas, naenda California, unasema mvua kumbe mate yangu hapa. Naruka angani. Unaishi kwenye kazi kama unaenda mahabusu bwana, kazi gani? Kazi unafanya una hofu, mtu akisimama mbele anawatisha. Hana hata asante hata siku moja kusema jamani asanteni. Hiyo kazi gani? Anawatisha, yani mnaogopa utafikiri kitu gani? Unaishi kazi ya hofu. Hofu inatoka wapi? Mtu kama amebarikiwa, milango imefunguka ya baraka kina Kimaro, acheni wasonge mbele. Mungu amefungua milango, acha wivu.
Kabisa.
Tuacheni wivu ujue.
Kabisa. Watu
Na hapa wanamtengenezea msaidizi, nikwambie. Msaidizi aonekane ndio kamfukuza, hana maana, kama mbele kule kuna nafasi ya kuwa kiongozi anyimwe. Na hiyo tuna hiyo sasa sisi ndio tutaandamana. Kama kwenda Oyster Bay twende popote. Sisi sasa hiyo ndio tutaandamana, tutaeleweka sasa hiyo. Solidarity hiyo jomoto utawaka kama Ukraine ujue, unaona? Kwa hiyo hapa mimi nikizungumza hivi watu watanichukia sana na wanasema huyu anakula ashajiunga na bando la gongo, bando la gongo. Sisi tunaongea kweli, tumechoka sasa, inatosha. Tunahitaji wakati wa ukombozi. Tufanye kitu kama kanisa, kama mahali pa kiroho. Mtu akigafilika arejeshwe kwa upole mpaka ionekane kweli ametenda dhambi, hata mwenyewe akubali kwamba hapa nimetenda dhambi, sifai kuwa kiongozi. Lakini sio mambo ya kufunga funga tu haeleweki, unafunga funga. Mimi nilifukuzwa hata sielewi nilikosea nini. Sasa hivi ndio wamenitia sasa kusema sasa. Nasema tu, niliendelea kusema. Kwa sababu kadri unavyonipiga unafanya kuwa sugu uje. Yaani mtoto ukimchapa unafanya kuwa sugu. Ukinifunga kila wakati nakuwa mfungwa mzoefu, mtu akijela jela. Kwa hiyo mimi sasa nishakuwa mtu mzoefu wa kufukuzwa, kukataliwa, nisisubiri kwenye makanisa yao, nisiitwe. Mimi tena nishazoea ujue. Na sifungue kanisa mimi, sio mawazo yangu kufungua kanisa. Mimi nasali kanisa lolote na nikifa marehemu asuswi. Marehemu anazikwa tu. Watu wanazikwa na site, unaona. Msusi akundukie, utamzika mwenyewe, unaona. Kwa hiyo mimi wala sijali ujue kwamba naogopa. Na wakasema siku moja tutamfukuza uchungaji, uchungaji unifukuze. Hautaamini macho yako, niliwaandika hamtaamini macho yenu. Unifukuze umeniajiri. Tayari mimi nimeshatoka, unanifukuzaje sasa? Unanidhalilisha ujue. Ukisema hivi unataka ufukuzwe. Nimeshaondoka unanifukuzaje? Unataka kunidhalilisha ujue. Na asikubali unidhalilishe. Kwa sababu mimi nimeshaondoka. Siko kwenye mamlaka yako. Mimi sio mwajiriwa wako, unaona? Sasa hizi mimi nimeitwa na makanisa mengine, nimepewa mpaka leseni ya kufunga ndoa. Makanisa ya Kipentekoste, mimi nasonga mbele. Kwa hiyo mimi niwaambie hata kama mtu kakosea, lakini tusidhalilishane. Sisi ni taasisi ya kiroho, taasisi ya kubembelezana. Lakini mimi namshukuru Mungu, hii kisu kimegusa kwenye mfupa sasa. Watu wote wameamka. Sisi tulionekana jambo la gani haki yetu kufungwa. Unaona? Sasa hivi watu wanaonekana sio haki yao. Kwa hiyo mimi nafurahi unajua wakati mwingine. Na watu hawatanielewa na sasa amevuta kweli, lakini mimi nafurahi. Sisi ilikuwa haki yetu kuchinjwa. Watu kimya na anasema huyu ana kiburi, huyu haeleweki, huyu analichafua kanisa. Nikasema subirini, hatuko salama. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Hatuko salama. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea, lolote lile. Hatupo salama. Na nyuki hakumbatiwi. Nafuu jifanye chao kuliko kumbatia nyuki. Hiyo ndio balaa, nyuki anakung'ata tu.
Hivi tu watu wanaenda mbali zaidi, wengi wakidai yule mchungaji Kimaro alianza kupata umaarufu, wengine wakaanza kumfanyia figisu pale pale kwenye uongozi na kanisani. Wengi wanamsihi afungue sehemu nyingine ya utumishi wa Mungu, watu wataenda. Sasa labda tuje kwenye swala la kiimani, kufungua kukoje? Na je, swala la umaarufu labda linawezekana likahusika?
Sasa sijajua kwa nini kimetokea ujue. Lakini sisi tuna huku chanzo ni nini? Sisi tunaona matokeo ujue. Matokeo ya kusimamishana na nini ndio tunachokisema. Sasa nini kimemfanya aondolewe pale, kama maneno yake, kama umaarufu, lakini bado kulihitajika busara na hekima ujue.
Katika kumaliza hili jambo ili kutoleta mtafaruku. Ndio ninachosema mimi hapo. Kama viongozi kuna busara na hekima, na wangemwambia nyamaza, sasa tunafanya kimya kimya, nenda nje, nenda kasome hata nje, nenda mahali popote ba. Hili jambo lingemalizwa kimya kimya. Unaona, sisi ni kama mke na mume ujue. Mke na mume mnapigana, kila mtu anasikia hayo maisha gani? Lakini kufungua kanisa ni wito. Wako watu Waluteri wengi ujue wameanzisha makanisa. Kuna watu wametoka kwenye makanisa mengine hawakuelewana, wameanzisha makanisa, sio dhambi. Huo ni uamsho pia. Lakini mpaka asikie wito ndani, sio watu wamsukume. Mwambie anzisha. Ukianzisha na watu wanakukimbia wale watu hawakai, utabaki peke yako ujue.
Viongozi watampa leseni ya kufungua kanisa lingine? Roger.
Unasajili tena sio kule, utaanzishaje taasisi juu ya taasisi? Lazima uwe na taasisi mpya. Mimi kama nilivyotoka nimeanzisha taasisi yangu Hananja Compassion Foundation. Nilivyokuwa kule nilianzisha taasisi ya vijana wa dawa za kulevya chupu chupu, nipigwe marufuku, niko Diamond Jubilee. Nimeshaandaa kila kitu Diamond Jubilee na nimeandika kwenye tiketi zangu ni wakati wa mabadiliko. Nikapigwa marufuku kule makao makuu, nikaambiwa kesho tamasha kubwa. Nimebeba vijana wa Morogoro, Msamvu, nikawabeba Manzese Morogoro. Nikabeba vijana wa Bagamoyo, Mangesani na Bichi, nikawapeleka Diamond Jubilee na vijana wa Kigogo. Kesho kutwa, kesho ndio tamasha. Nimelipa hela nyingi, lakini nikataka kupigwa biti pale, kupigwa marufuku kwamba unahamasisha chama cha siasa fulani unahamasisha. Nikashangaa, nahamasisha chama cha siasa mimi? Hapo nitaka kupigwa biti. Kwa nini unajua?
Ninakumbuka Roger, ile ya kufungua watu madawa ya kulevya wale, kuwasaidia wale.
Niko kwenye nini?
Sisi tulikuja kuizindua ile na tunakumbuka mpaka msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa aliposti na akakupongeza kwa kile hatua uliyofanya.
Basi mimi nataka kupigwa biti ile kwamba nahamasisha chama fulani cha siasa.
Kanisani au wapi?
Kanisani makao makuu kule, wakasema usalama wa taifa wananitafuta wanikamate, nahamasisha chama cha siasa. Nikasema na wanikamate. Mimi niko wakati na mzee na Paulo Makonda. Sasa Makonda chama kingine. Wakaogopanye na aje huyo wa usalama wa taifa. Mimi kule jela kama nabadilisha chumba mpaka umri huu. Kwa sababu nina watoto tu. Naenda kubadilisha chumba, akili yako ikikubali inakubali. Ndio maana niona kama nakula bangi. Mimi nikafanya hivyo kwa ugumu, hata viongozi hawakuja ujue. Kwa hiyo mazingira haya, hawa wanaokutia oya oya anzisha kanisa wala usianzishe. Uanzishe mpaka usikie wito. Tunao watu wengi waliondoka kwenye makanisa yetu haya. Wameanzisha makanisa yao.
Kwa
Na waliposikia wito walisonga mbele. Usianzishe jambo kwa hasira. Hata usiache mke hapo ukawa mwingine kwa hasira. Wewe panakuwa sio upendo, hasira. Hamwezi kudumu.
anatakiwa asikilize maagizo aliyopewa na viongozi wake.
Sasa watajua mwenyewe kama anaamua abaki au aondoke, kama sisi aje huko. Sisi tunamkaribisha kwenye kambi ya watu waliotengwa. Sisi tumetengwa kama Guantanamo kule nini Cuba, tumefungwa juu kifungo. Sisi watu waliotengwa ambao hawaruhusiwi popote. Wakati mwingine hata ukitaka pale nilipomaliza huduma nao hawataki uende. Wanakuambia wamegombana na viongozi wakati hawajui ujue. Kwa hiyo mimi wala yeye akitaka aje huku msee tunamkaribisha huku. Unaona? Tumestaafu kabla ya umri. Tunamkaribisha huku. Akitaka aendelee kusubiri viongozi wake waliomwajiri asubiri. Akitaka kuanzisha kanisa aanzishe. Sasa hivi sasa mtu ni uhuru wako ujue. Na serikali iko ruhusu, kama hujavunja sheria ya nchi unasajili. Yaani ni kugombana wapendwa, tunagombania nini? Kanisa tunagombania mirathi, tunagombania vitambaa na mishumaa. Kwani kanisa Mariam tu? Tangu lini kanisa likawa Mariam tu?
Kutokana na clip ambayo pia ilisambaa ikimuonyesha Kimaro akizungumza akisifia makanisa ya Roman Catholic na kadai kwamba haya ndio makanisa sahihi. Unahisi pia hii ni kauli inaweza ikawa imechangia kwa namna moja ama nyingine, na hii kama mchungaji alikuwa sahihi?
Sasa kwani kwa nini tuwalani makanisa mengine? Kuna wakati unaweza ukawasifu. Hata mimi wakati mwingine naweza nikakusifu wewe. Wewe unaweza kufanya hiki, mimi mwenyewe nina mapungufu. Wewe kuna shida gani? Hasira inatoka wapi? Yaani tumezoea kukashifu watu tu. Ndio tunafurahia. Nikikukashifu watu wanafurahia kweli. Nikikusifu, wapi watu wafurahii. Kwani kusifu watu kuna shida gani? Na wakati mwingine anajisemea mwenyewe, mimi napata tabu gani? Anapunguza nini kwani? Shida sio anayesema, niliwaambia shida anayesikia ndio mwenye shida huyo. Kwani yeye anapunguza nini? Hata anikashifu mimi hapa Hananja ufai, mimi napata tabu gani? Shida ipi? Shida unatafuta kadosari ka kumkamatia mtu tu, wala hiyo haina shida. Kwani amekutaja? Hapo ndio shida. Angetaja kwamba kanisa fulani. Mimi nimesikia ile clip akasema wengine wote madalali makanisa mengi. Kakutaja kanisa lako?
Hajataja.
Wewe yeye amezungumza kisayansi ujue. Ni wewe tu ndio unaonyesha chuki na hasira yako tu.
Utakuwa ujiongeze.
Kwani nimekutaja? Hata ukimpeleka mahakamani anashinda. Hajakutaja makanisa mengine madalali. Na la kwake na Yesu yuko kwenye katika kanisa lingine. Kwa hiyo shida iko wapi? Shida wewe umetengeneza kakitu kakumkamata ugombane naye. Ndio shida iliyopo. Yaani wakati mwingine mtu kama hakutaki moyoni hata uzungumze jema, akishakukataa ujue. Hata uzungumze jema akishakukataa basi haupo moyoni mwake ujue. Kwa hiyo hakuna ile kutaja kwamba anawasifu wa Katoliki, mimi sioni kama shida ujue.
Kuna shida iko wapi? Na watu wengi wanawakashifu wa Katoliki, sio mnyama, sio nini. Yeye amefika mahali pa kuwasifu. Ni watu pia, ni wenzetu wa Tanzania wenzetu, ni wanadamu wana thamani machoni pa Mungu. Kama kuna vitu amependezwa navyo, kusema anakosa gani? Yaani kama mtu amependezwa, hata kama mtu ana mapungufu lakini kuna baadhi ya vitu anapendezwa navyo. Kusema ni kosa kwani? Kwa hiyo hakuna shida mimi. Watu wengine wamefika mahali wakasirika, huyu amekataa Ukristo, amekataa nini. Mimi sijaona mimi na mimi watanitukana hivyo kwa hili. Yaani mimi sioni shida. Kwanza amekusema wewe, hayo makanisa mengine amejumlisha. Amezungumza kwa maarifa, makanisa mengine yote madalali. Sasa wewe unajiingiza, wewe ndo dalali ujue. Yaani ukijiingiza tu umeingia kwenye dalali kwa hiari yako mwenyewe. Kama walivyozungumza wakati ule habari ya nini ya viongozi Sheikh Mwaka wakati na Dr. Mwaka. Baadhi ya viongozi wana matatizo, watu wakajiingiza wenyewe. Yeye amesema kisayansi baadhi. Na hapa Kimaro kwenye hili sio kosa. Hili amezungumza baadhi ya makanisa, sisi makanisa mengine madalali. Na yeye si yuko kwenye hilo kanisa lingine. Na yeye mmoja hapo dalali kiongozi. Yeye ndio dalali kiongozi. Yeye ndio kinara dalali. Sasa amejisema mwenyewe, unamkamataje? Mimi hapa nijiite mjinga afu unanikamata? Una mawazo wewe? Mimi najiita mwenyewe, mimi mjinga huyo. Alafu wewe unapata tabu unikamate. Wakati mwingine hii ni tabu tu, ni kutafsiri ugomvi tu mambo ya dini.
Okay, Hananja, kutokana na hili sakata la Kimaro, labda pengine Mbiso na Masai unawashauri ama unawashauri nini kutokana na hili sakata ambalo pia limemkumba Kimaro?
Mimi sisemi Mbiso na Mastai, tunasema wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, wakati wa kuinuka ni sasa. Wakati wa kuondoa wakati wa kuondoa unyonge ni sasa.
Labda kwa kuongezea, na unawaambia nini waumini?
Waumini watulie tu, ila wahamasishe wachungaji wao tujue makosa ya wenzetu, sio mtu anasimamishwa tu. Sisi wachungaji tunapata kupata taarifa ya mwenzetu amefanya nini. Tuna vikao vya kichungaji vya kuzungumza mpaka tufikie hitimisho. Kuna watu wengine wapo pale unaweza ukamkabidhi wakamuonya wakasonga mbele. Wachungaji waamke, tusiwe kama nyumbu tunachinjwa hapo tumenyamaza, au nyumbu simba anakula mmoja sisi tunaangalia. Haiwezekani mtu mmoja kutikisa watu wote, haiwezekani. Mimi nakataa, mimi na tuamke sasa. Wakati wa ukombozi ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wachungaji waseme wazi, sio tumechoka. Wenzetu wanafukuzwa tu bila kujua, wanaondolewa bila kujua kwa sababu ya nini? Lakini tumenyamaza, tunaogopa ajira. Njaa ndio inayotutesa ujue. Wale walio kwenye makanisa mazuri wale njaa kuondolewa kule. Kuna sharika, kuna makanisa hapa Dar es Salaam miezi 4 hujapata mshahara. Uondolewe hapo utaenda wapi? Kwa hiyo unang'ang'ania njaa. Tuache njaa, tuamke sasa. Sio Mbiso na Mastai tu. Tuache njaa, tuseme ukweli, sio sawa mambo mengine. Kudhalilishana sio sawa. Kuna maonyo mtu unaweza ukapewa onyo la kwanza, la pili, la tatu ndio unaweza ukasimamishwa. Sio ghafla tu mtu unasimamishwa, sio sawa. Hii njaa. Sisi tunanyamaza kwa ajili ya njaa. Waamke sasa wachungaji. Kwenye makosa hapa mtu amekosea. Tuzungumze kwenye vikao mpaka ifikie hitimisho. Sio mtu mmoja tu anaamua kule juu, sio sawa. Kwa hiyo hapa ni wakati wa kuamka watumishi, kuondoka unyonge, kuondoa unafiki, kuondoa uchawa, kuondoa umakundi, tuondoke hapa. Kuondoa njaa, kubaki kwenye sharika kubwa kubwa njaa. Mtu mwenzetu anaondolewa, hii aibu ujue. Hiyo ndugu mtangazaji, hii aibu. Watu wanaotuona nje hii ni aibu, unaona? Tufike mahali tuseme basi simamisheni kimya kimya, mnatusimamisha kimya. Sio wengine tulinyamaza. Tumesimamishwa kimya kimya, tumenyamaza. Lakini kizazi cha leo hawa vijana wakubali, watasema. Sio wametusimamisha wakati tayari tushafutwa, hata shetani amenifuta. Tayari mimi hapa ukiona nina kesi za mipaka. Kwa hiyo unamtingiza mtu bado kijana, sio mchezo, hawezi kukubali ujue, atasema tu. Kwa hiyo sisi bwana, wao wachungaji wakae, waondoke kwenye woga na njaa. Lakini pia na unafiki. Hapa nimeona hata kwenye comment za watu wanasema bado mchungaji si wa Kinyerezi, yani mambo ya hovyo kabisa watu tu. Wewe unataka kumfukuza mtu kwa sababu gani? Kwani kanisa la babako, kanisa lako unamfukuza? Kanisa umelikuta ujue. Unamfukuza kwa lipi? Sasa hatuna hata vikao vya mimi nasikitika sana kwamba watu wana nguvu ya kufukuza watu tu basi. Wewe unafukuzwa na nani? Wewe unatoa wapi hiyo nguvu? Na wakati mwingine anasimama kiongozi mbele anasema nawasaidia wengine, nawasaidia. Unanisaidia kiwanda cha babako hiki kanisa? Unanisaidia kutokea wapi? Eti wengine tunawasaidia hapa. Wewe unanisaidia mimi? Yaani mimi bwana nakasirika sana ujue, yani sana. Lakini unakuta wachungaji kama makondoo, mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu yako kimya. Mwenzao keshachinjwa hivyo wako kimya. Hivi mimi naongea mimi naweza nikakamatwa ujue. Mimi naongea naweza nikapelekwa ndani. Mimi niko tayari tunabadilisha chumba tu mahabusu ujue. Mimi hapa leo nitatukanwa mpaka utajuta. Na leo na mimi niko tayari kutukanwa tu. Nimetukana tangu niko tumboni ujue. Babangu alikuwa anaitukana, alikuwa hamtaki mama. Wewe naogopa nini matusi ujue?
Lakini nikwambie kweli, machungaji mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu ananung'unika pembeni huko pembeni. Kuna usharika mimi hapa namjua mchungaji msomi mwenye PhD, mshahara mwezi wa 4. Amekuja hapa kwangu jana nimempa 10,000 nauli. Mwezi wa 4 hana mshahara, anadai milioni 9 hapa. Lakini wao wanachukua hela yao ujue. Asilimia lazima iende ujue, lazima na michango. Mimi hapa wakati mwingine wameenda wananinyima hela yangu fulani, nanyimwa mpaka leo napambana. Wewe unapambana, wananichonganisha na watu wa NSSF, huyu mliomsaidia huyu. Sasa kanisa na NSSF una wapi na wapi? Mliomsaidia huko anatutukana. Yaani mpaka unashangaa hivi ili kanisa, watu wa NSSF wanashangaa ujue, wanasema hawa vipi hawa? Mambo yao kanisani wanatuambiaje sisi? Sisi huku tushamlipa haihusiani NSSF na kanisa. Yaani kuna wananiambia kanuni katikati ya safari. Wakati wamenipa hela mwaka mmoja na nusu, katikati wananiambia kanuni hairuhusu upewe hela. Na mimi nasema mimi nafia hapa hapa. Mimi siendi kuwashtaki. Mimi nyinyi ndio mtanishtaki. Watakuja Field Force hapa. Na mabomu yatapigwa pa pa, wazee wazee wenu watashindwa kuteremka kwenye ngazi wafe na moshi wa mabomu. Kwa hiyo mimi hapa kwa hiyo ni tabu kubwa ndugu zangu, ni tabu. Watu sisi tunanyamaza kimya, bwana akae nanyi, akae nanyi, sisi tuna mateso, akae na roho yako. Saa zote sisi tukae na roho tu. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri tunahitaji ukombozi wa saa ya ukombozi ni sasa. Dayosisi zote zinanisikia, naweza nikafutwa uchungaji na huwezi kujaribu kunifuta uchungaji. Mimi nimeshaondoka. Ukinifuta utatengeneza solidarity, utatengeneza balaa kubwa mbele kwa mbele. Nikinifuta mimi nifutwa, nishaondoka kwenye taasisi yako. Nataka kujaribu hapa, nikamwambia hamtaamini macho yenu. Mnaona nini? Sifutwi mimi, ujue sifutwi, nishaondoka. Nimeondoka udaktari, alafu unanifutaje? Ajira nimeondoka, unanifutaje? Nimeshaondoka. Walimtishaga Kingomela, ujue. Kingomela ndio walimfuta, wamemrudisha akiwa marehemu. Kingomela aliwahi kuwa mkuu wa jimbo, alimuondoa kwa chuki mpaka alikuwa anauza maziwa asali kanisani. Jumapili pale Mlandizi anauza maziwa nje. Yaani anatia huruma mpaka unalia machozi. Mchungaji kutoka kwa jimbo mpaka wanauza maziwa wamemfuta. Mimi nikasema yule ndio mmemuonea. Mmemrudisha akiwa marehemu. Sasa marehemu unamrudisha wapi? Marehemu anasikia unamrudisha uchungaji marehemu. Sio mambo ya sanaa hayo. Mimi nikasema hiyo mimi haipo hiyo. Kwanza mimi napenda huo ugomvi ujue. Unajua napenda sana utokee ugomvi sana.
Asante.
Yaani mimi napenda ugomvi ujue. Napenda kwenda mabusu sana. Hiyo kama mimi pale sikuondoka. Pale Kigogo amenisimamisha sikuondoka. Kimaro kaondoka. Mimi sikuondoka. Nilikaa mwaka mmoja pale pale sikuondoka.
Na wamekufukuza.
Wamenifukuza kisi sikuondoka.
Sasa ulikuwa unahudumu au unafanya?
Na hudumu. Wakasema mkuu wa jimbo atakuja hapo. Nikasema aje mkuu wa jimbo, nina mateja hapo ambao wako tayari kulala mahabusu wakale ugali.
Kimaro amemtolea nguo vitu vyake leo.
Leo wametoa. Mimi pale sikuondoka. Mimi kwa sababu kosa nilikuwa sijui, kosa sijui, sikuondoka. Nilibaki pale pale. Hawa kina Kimaro marafiki zao mwanakondoo wananyenyekea ndo marafiki zao. Sasa wamekutana marafiki wameumizana, wamekulana wenyewe saizi. Wanakula nyama ya mtu, ukizoea kula nyama ya mtu lazima ule ujue. Kwa hiyo hawa wamekutana sasa marafiki wanaumizana wenyewe marafiki. Lakini mimi pale sikuondoka, maana mimi nilikuwa sina mtetezi. Hakuna hata mtu mmoja aliyetoa kwenye ujumbe. Mimi nilikuwa sina mtetezi, nimekomaa mwenyewe na sikuondoka ujue. Mpaka mwaka umeisha nikajiondokea mwenyewe nikarudi nyumbani. Niliacha kazi mwenyewe. Mimi nilikuwa naacha mwenyewe.
Kwa nini uliondoka sasa?
Niliondoka tu nikaona sasa sielewi, mshahara mwaka mzima haupo. Alafu nimeenda kudai baada ya kustaafu. Mwaka mzima mshahara hamna, nafanya nini? Mwaka mzima watoto wangu wengine wameshindwa shule ujue. Mimi nikapata ugonjwa wa moyo mpaka leo nina ushahidi. Nikadhalilika nyumbani, mama alijua nimezaa nje ujue. Yaani balaa sieleweki ni nini. Jamii imenizomea kote huku, mchungaji Kaswagwa ujue. Lakini nimerudi nyumbani pole pole Kigogo pale nikaona tena kuna mapambano, kuna watu wametoka Kibana kwa wazee wa kanisa wanalazimisha awe katibu lazima, kuna watu kwa makatibu kuna dili uje lazima analazimisha. Miaka 4 hayupo kule. Lakini atoka Kibaha awe katibu. Nikaona oho, tunakuja kugombana tena hapa, tunagombania nini hapa? Mishumaa au vitambaa? Kuna mirathi hapa. Nikarudia nyumbani. Ndio nikapangwa wazo mwezi mmoja. Nimepangwa wazo mwezi mmoja, nilipomaliza mwezi mmoja wakataka kuniondoa, watu wakaandamana. Bonge la vurugu ujue. Ndio nikarudi. Nilipomaliza miaka 2 nikaaga, nikaondoka. Nikaona huku hii roho walionayo mie siwezi kukaa nao hawa. Hii ni roho. Hapa sisi tutapigana tupate aibu ujue. Hii ni fedheha tunaenda. Kwa hiyo hii sasa leo tumepata fedheha hii. Hii ni aibu ujue.
Ili sasa jamii inatakiwa wajue vyote sasa.
Bonge la aibu hili. Jamii inajifunza nini hapa? Jamii haina anachojifunza hapa, ni aibu tu. Na pia wachungaji wajue hawako salama. Kama anachinjwa mtu mmenyamaza kama nyumbu, bado zamu yenu ujue itakuja tu. Sababu mtu mmoja anaweza kuamua hatima yenu ya maisha ya huduma na mnakubali. Na huku anasingiziwa msaidizi wa askofu. Mtaisha wachungaji, amkeni. Kama hamwezi njooni huku tukae na mateja huku. Twendeni shamba tukalime. Kwa hiyo mimi nataka jamii iamke, hata hawa waumini wanaojifanya machawa kwenye mikutano mikuu ya diocese Wanajifanya kujipendekeza, hawaoni mateso yetu, ndio waamke sasa wajue ameguswa mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme kaguswa, mtaelewa kwamba sisi tulinyamaza, sisi wanyonge. Kuku wa kienyeji si unachinjwa wakati wote, kicheche wa kwako, nyoka wa kwako, nyau wa kwako. Kaguswa kuku wa kisasa sasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.